Samani. Wewe ndio unaitwa Sikitu Kimbaumbau?
Ndio mimi.
Ah, jamani. Kweli Mungu mkubwa, haki ya Mungu. Yaani nimepata taarifa zako. Nimeambiwa kabisa kwamba Sikitu Kimbaumbau ndio kungwi mkubwa wa mke wako mtarajiwa. Bahati nzuri na kunja kona ya kwanza ya pili na kukuta huyo. Na kweli Kimbaumbau, haki ya Mungu jamani, mwembamba wewe dada. Sasa wewe ndio msema kungwi wa Siawezi.
Ndio mimi kama ulivyosikia.
Asante sasa kwa kujua hivyo. Sasa nataka uweze kumfundisha mke wangu mtarajiwa vizuri kabisa. Utundu huu ambao wewe umeupata, si kwa mabibi zako, si wapi, utajua wewe tena. Subiri samahani kidogo, wewe mtu wa wapi?
Mimi Mzaramo.
Sio kashangaa mtu anaanza kuambiwa tuende kwenye ngoma Kisiju. Sasa tuachane na hayo. Sasa tuenda kwenye point. Kikubwa nataka umfunde vizuri mke wangu. Na kama utamfunda vizuri kuna zawadi. Achana na zawadi ya wako aliyekugea, mimi nitakugea zawadi yangu mwenyewe ambayo hiyo zawadi utaifurahia katika maisha yako. Nitakugea hata kipikipiki chekundu kama anachotoaga kule nani? Rafiki yangu yule ambaye anafanana jina la wasanii. Ukachana yule timu kuna mwenzake. Kuna mwingine mwingine, yani wanafanana fanana, huyu wa Zanzibar. Ukiweka kitu pale unapata jina lake. Nitakupa pikipiki nyekundu kama anatoa yeye kule Zanzibar. Sawa?
Ah, nashukuru sana jinsi gani unavyonipenda, umenipalilia. Basi mwenyewe nitaji, yani nitazidisha ujuzi ninaojua mimi.
Sasa kama wewe ndio kungu wake, naomba ufanye ukungu mzuri tu, sawa? Lakini sio ukungu wa zamani kusema huko kuna majifya matatu, sijui kitu gani. Achana majifya matatu. Jifya ni moja tu sasa hivi. Sasa unatumia watu jiko la gesi, mtungi mkubwa, mtungi mdogo. Kila kwa kidogo moja namna hii kinatoka moto. Ndio mie. Kimoja tukitoke moto, chini ndio mie. Sio unaelewa vizuri mkungu eh?
Angalia kwanza hilo shati lako hilo, mtu mwenyewe hapo hujanyosha. Akija mwali wangu mimi hata kunyoshea. Yaani mwenyewe utafurahi wewe baba.
Una haki ya kunichamba. Una haki ya kunichamba. Na hapo muona shati tu, lakini ukinyanyua hivi Ukai.
Yesu!
Baadaye. Nakuamini na ukifanikiwa kumweka vizuri mke wangu, haki ya Mungu na kununulia boda boda nyekundu kama nanunulia kidingo Zanzibar.
Jipya moja.
Jipya moja.
Majipya matatu tu, una nini wewe ng'onda?
Mbona umechelewa?
Pindi nilipohitaji kuja hapa, bi mkubwa alikuwa akaniagiza. Sasa ikabidi niende nikafanya kazi ya bi mkubwa. Ila siwezi tambua kitu kimoja. Naweza nikasema ni mwanamke ambaye wa kwanza kushika hisia zangu. Naweza nikasema ni mwanamke ambaye wa kwanza kunipenda kwa upendo wa dhati. Tangu niingie katika mahusiano yangu sijawahi kukutana na mwanamke zaidi yako. Kwa sasa hivi mimi sina tofauti na mwizi. Naweza nikahesabu naiba ni mpenzi wa mtu ama mke wa mtu. Yaani sawa sawa na tonge mtu kupokonywa tonge mdomoni.
Kabaselo, mimi nakupenda wewe, simpendi mwanaume.
Siwezi mpenzi wangu. Mimi hisia zangu kwako hazijajificha. Nilifanya kila njia kupambania penzi langu. Na nilikuwa niko tayari mpaka kwenda kujitambulisha mbele ya wazazi wako. Lakini kitu kimoja, the way jinsi nilivyo, si rahisi wazazi wako kunikubalia. Kingine na sasa nishachelewa. Nishakuwa mke wa mtu mtarajiwa. Mimi kwa sasa hivi ni sawa sawa na debe tupu ambalo zamani ilikuwa linahifadhiwa Naweza nikasema dhahabu ama almasi. Nishaisha kazi yangu.
Kabasele, useme hivyo. Nakupenda wewe, simpendi yule mkaka. Simpendi kabisa, namchukia.
Si nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Hata kama utakapokuja kuelewa, ila usije ukasahau uwepo wangu. Na kitu chengine, kampende mume wako kama ulivyonipenda mimi.
Kabasele, mimi simpendi, mimi nakupenda wewe, nishakwambia, mbona unielewi?
Natambua mpenzi wangu. Nakupenda sana siwezi.
Nakupenda pia.
Basi wahi kwenu. Sije mama yako akarudi na mambo akawa mengi sasa hivi.
Kweli.
Ah, Swahiba, mpaka nimekuita hapa siku zinakimbizana, siku zinakwenda. Nadhani unafahamu kabisa kwamba wewe ndo mtu wangu wa karibu, best man. Japokuwa tuende kwenye ukumbi kusema labda pengine tutavaa suti, hapana. Tutavaa tu kanzu pamoja na vilemba. Lakini hiyo kanzu utakayoitafuta wewe, kilemba kufunga wewe ndio utakayejua, na usilete mitandio, leta kanzu. Katika kitu ambacho unatakiwa kujua, wewe nimekupa nafasi ya msimamizi wa kuweza kunifunga kilemba siku ya Jumapili. Kwa hiyo unatakiwa unifunge kilemba na kanzu nitafutie iliyokuwa sawa, alafu upige pasi uinyooshe. Ndio maana nikasema acha nikuite chini ya mwarobaini hapa na michongoma ili niweze kuzungumza na wewe. Unasemaje kwenye upande huu?
Sasa mbona umekazia sana hapo katika kilemba kwanza? Iko kilemba nikufunge wapi ndugu yangu?
Acha mawazo ya kijinga wewe. Wewe una wazimu nini?
Yesu!
Mimi niko vizuri na nguvu zangu. Kilemba gani nikwambia unifunge? Kilemba cha kufunga kichwani. Mimi mnako situmii vumbi wala kilemba. Mimi nataka chuku chuku, unaona jua. Si chochote kitakuongeza nguvu. Nguvu zangu basi zinatosha, wananijua. Uliza mtaani hapa, uliza Dofya. Nilipotembeza kule kutoka kule mpaka huku, mpaka nilipoamua kuoa nikasema niachane navyo vitu.
Au
Nimetembeza matunda kwenye kokoteni mimi mwaka mzima.
hapo sasa nimekuelewa. Hilo swala ndugu yangu halina shida. Maana ujue bibi aliniambia kabisa kama wewe unakuja. Nimekuandalia ndugu yangu.
Ah, kofia.
Ah, wewe unaenda kuoa?
Hii nini?
Nini wakati unaona kofia ndugu yangu upendeze tu ndio ukachukua mtoto.
Kofia gani kaka dana chungwa? Sikiza bwana, kofia hizi zinauza tandika kama kuja kwa juu pale, sisitaki. Kwenye harusi yangu siwezi kuvaa kofia kama hii bwana. Mimi nataka nikaoe na kofia ya maana, ndio maana nikakwambia vipi? Ujifunze kunifunga kilemba, sawa? Na sio kilemba cha mawazo yako wala sio kofia mbovu kama hizi. Si umeelewa vizuri? Na usije ukaenda pale Tandika ukaenda kununua mtandio ukaja kunifunga kichwani, hapana. Nataka kilemba kinachopatikana Magomeni kule. Kule Magomeni kuna sehemu wanafisha tu vitambaa, vilemba. Sawa? Sio hii kofia kama hii, ni kofia ya kishamba hii. Shika bwana.
Hilo swala limeisha.
Haya bana.
Sasa kile kinyoka kile kichatalinagi unakioa ndio Jumapili umesema?
Nimekwambia Jumapili kwanza kunaanza na mdundiko. Usiku kigodoro watu wanakesha. Mchana tunapokwenda kuoa siku ya Jumapili tunakwenda na kinini kile kigoma cha Uruguay. Sura unaelewa vizuri wewe?
Ah. Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima nipendeze, sio nivae kama mtu ametoka jela.
Mimi nitakusimamia. Kwa kuwa mwanamume mwenzangu nitakusimamia safi kabisa.
Koma, badilisha kauli yako. Unamsimamia nani?
Ah. Nipigie basi vile vitu vyako. Chumvi nyingi hapa.
Ah, huo utoto bana, uchacha na mambo ya kitoto bana, achana nayo bana. Mimi nishakuwa naenda kuwa mume wa mtu bana. Wewe bana, acha mambo ya kijinga bana, wewe, mambo ya kitoto hayo. Wala si naingia zangu hivi basi, au sio?
Sasa ila wewe ingia.
Sawa.
Haina shida.
Let's go.
We.
Eh?
Ah.
Hivi tena baba hiyo.
Unapenda. Mjinga kweli, anakupa nguvu sasa hiyo hapo hiyo.
Let's go. Wewe bwana, Sheila. Poa bwana ndugu yangu. Ah, chumvi nyingi anaoa jamani. Jambo la heri hili. Hili sio jambo la Juma wala Salumu. Chumvi nyingi hapa. Poa ndugu yangu bwana.
Uwayo babu ali Jeremani, uwayo babu ali Jeremani, leo mwanangu umekuwa sasa atakujua nani? Wapelekeni ukawaeleze, nikisharudi nikae chini nijie. Sasa nisikilize nikwambie, we mwali, mimi mwenzako hakuna kinachonishinda, si unanielewa? Sasa sitaki unitie aibu. Wazazi wako wamekaa siku zote hizo walikuwa nakusubiria ukue, kusikia ukubwa ndio huo. Mambo ndo hayo shoga yangu. Upo mwali wangu, mimi mwenyewe unavyoniona sijawahi kumwangusha somo yangu. Yaani hapa ninachokufunda wewe mambo matatu. Kwanza naomba uheshimu wazazi wako. Pili, uko nakoenda kwa mumeo kuna mama wako, kuna mawifi, kuna mashemeji. Naomba uwe na heshima. Cha tatu, kuna mume wako. Mume kama mume anahitaji malezi. Yaani sio malezi unayojua wewe ya kuamka asubuhi kuzurura, hapana. Mume anataka asubuhi kwanza ukiamka, mtoto wa kike unaandaa maji unapeleka chooni. Wakati unarudi unanchika chai yako yenye heriki ya belasini. Mtoto wa watu akinywa anajisikia amekunywa chai. Sasa basi, mimi mwenzako sijawahi kumwangusha somo yangu. Sijui unanisikia? Maana sio unakaa hapo masikio yako haya hayafanyi kazi. Maana nyewe wale sasa hivi miguu kazi yenu kuzurura. Sijui unanielewa? Sasa basi nisikilize kwa makini hichi ninachokwambia. Ukisikia kwa ukubwa ndio huo. Sio ukubwa mpaka utangaziwe kwa watu wote kule wapi wapi wapi. Ukubwa ndio huo. Usimtie aibu mama yako. Usiwatie aibu wazazi wako. Wazazi wako walikuwa wanasubiri jambo kwa hamu. Sijui unanisikia? Ole wako unatoka unaanza kunitia aibu huko mitaani. Eti oh, kafunda si kafunda kitu gani? Mimi mwenyewe ndio unavyoniona. Mpana. Sio mpana mwili, unaona mwili wangu? Yaani mambo yangu makubwa, mume wangu hafurukuti. Sasa na wewe uende ukafanye hivyo hivyo. Sio nakaa kaa tu, ukikaa tena utasema watu wa maana vile. Mwali wangu wewe, naomba unisikie, masikio umepewa wewe, sio kijana njia kila siku kunidhalilisha, naomba uache.
Je, nini mpenzi wangu siwezi?
Niambie.
Japo kwa Jumapili ndio ndoa yako. Upande wangu inaniuma ila sina jinsi kwa sababu na wazazi wameshaamua hivyo. Na nimejua wazi ya kwamba hata mwenyewe uko ridhaa katika ndoa. Basi tanibudi tunifike siku ya harusi yako. Ta celebrate mwanzo mwisho na mpaka unapoondoka. Ila kipande wangu mimi nimeenjoy sana mpenzi.
Mimi pia.
Basi nikwambie kitu.
Niambie.
Utakasirika.
Ndio sikasiriki.
Nataka roho namba yako chumvi nyingi iliende kwa mganga. Alafu sasa nikishaenda huko enda kuliroga na kwa kama litumishi letu.
We.
Inahangaika kufanya kazi afu pesa zote anakuletea wewe.
Hapo ndo na akili sasa hapo kuna unazo akili.
Au sio? Kwa kumpelekesha mwenzako ndo ana uongo.
Napenda hapo kwa simpendi. Kuna akili wewe.
Sasa sina akili vipi kama hivi sina kazi.
Lakini mpenzi wangu.
Yale mafundo yanipa kungu, mimi sifurahi kabisa. Ananyanyasa, ananipiga, anatunza misingi.
Labda alikuwa na kichwa ngumu uelewi. Kwa sababu akili zako nazijua mwenyewe. Ila anakufunda, sidhani kama anakufundia chumvi.
Anakufundia wewe.
Assalamu alaikum.
Habiba.
Shikamoo baba.
Marahaba. Mamako yupo?
Mama ametoka.
Kaenda wapi?
Kaenda kwa Masiawezi. Ameambiwa akamfunde mwana.
Kwa hiyo ndo kakuachia mavyombo yote wote. Na zile nguo fua. Ah, sawa, mimi nipo ndani.
Babako karudi? Karudi saa ngapi?
Karudi sasa hivi.
Umetoka wapi? Umetoka wapi sasa hivi?
Nenda kwa Masiawezi.
Kufanya nini?
Ina maana kazi yangu mimi hujui?
Habiba.
Eh?
Nenda kacheki, nahitaji kuongea na mama. Kwa hiyo ndo umemwachia mtoto vyombo hivi aoshe. Kwa hiyo unamwachia mtoto jungu la ukoko kama hivi? Ni maji michafu kama hivi? Si kitu. Ni vyombo michafu.
Hivi mwanaume wa design gani? Ah? Nikikwamba sana unipi? Nikija nikikwamba wewe kwenda kucheza kama unavyocheza zangu au nipi? Nini kwa kwangu?
Kungu utakuwa wewe. Ndani kwako kuna kushinda kuchafu. Kutandika umeshindwa. Nje kote hapa kuchafu. Kitanda chako kutandika umeshindwa mwanamke. Mwanamke wa design gani wewe? Alafu mimi kungwi, kungu wa nyoko.
Nisikilize. Nisikie tena unisikie. Sitaki kukusikia tena umekuwa kungu. Na hizo habari sizitaki. Usiniletee habari kama hizo.
Wewe mwanamume nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana.
Unajua uliponitoa kule ukasema una mazungumzo na mie, nikasema basi haya ngoja nizungumze na wewe. Haya, ni kitu gani ambacho umenitia hapa?
Yaani blaza, jana katika pita pita zangu nahisi mtu mwanamke kama ambaye tulienda kumtolea posa kwao.
Unahisi vipi? Yaani mwanamke huyo yani atoke nyumbani kwake aanze kuzurura wakati Jumapili anaolewa, wapi na wapi mambo hayo? Una uhakika wa kuzungumza wewe?
Nahisi blaza.
Ah, unahisi. Unajua hata Mungu dhana kaitia dhambi. Usidhani dhani wala kuhisi. Kwa hiyo kama unahisi unaweza kushangaa unapata dhambi, lakini mwenyewe anakuambia sasa akili. Ah, wazo nilionalo. Kama kweli kashaanza kuzurura basi atakuwa tafuta mabwana huyo. Kuna haja kubwa ya kwenda pale nyumbani kwao kinyamsisi. Unajua maana ya kinyamsisi? Yaani maana yake kimya kimya. Unaelewa hiyo? Nitakwenda pale kimya kimya kwa maana kufanya uchunguzi wangu wa kutosha mpaka nihakikishe kwamba kweli anatoka ndani na kuzurura au anabakiki ndani. Si umeelewa?
Kuelewa.
Kwa sababu hata mwana FA kashasemaga kabla ya harusi sio kufanya kitu gani kitu gani, watu wanatembea na mke wako hivi hivi. Na mimi mwenyewe njunga njunga, sina hela. Napambana kwa shida. Kwa hiyo mke wangu mtarajiwa akianza kudanga pembeni kidogo itanitia mashaka. Sasa ngoja niende nyumbani kwao nikaangalie, je, anatokaga kweli au anabakiki kwao? Si umeelewa?
Kuelewa.
Ila asante kwa taarifa. Kingine. Ehe. Na vipi kuhusu hii bodaboda, mbona hesabu imekuwa ngumu kufika?
Blaza, mvua hizi hata wateja ngumu kuwapata.
Sasa kama kisingizio mvua, utaulamba moto. Sasa sikia, hii pikipiki kama mvua inanyesha sana, ipaki pale, funguo utaweka pale mezani chumbani kwangu. Mvua zikikata uje kuchukua ili mali tuende sawa kwenye hesabu. Kwa sababu unaendesha pikipiki kwenye mvua, pikipiki inazidi kuharibika, mara sijui shock up, sijui kitu gani, mara sijui kuna filiweli, sijui kuna tekwa grisi, natoa mimi hela yangu. Unapeleka kwenye madimbwi alafu mwisho siku sipati hela, huo ni upuuzi. Ngoja niende kwanza huko pikipiki ache pale na funguo ika ndani. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa boss.
Nilipomwona kwa mbali nilianza kujigonga, nilizani Msomali mimi au toto la Kimanga.
Unajua kuimba?
Kumbe limeweka kali mzalamo wa Msanga. Alafu pole.
Nauma.
Vipi kuhusu Sikitu?
Sikitu. Sikitu.
Kwani hujui Sikitu? Nilikwambia nini kuhusu Sikitu?
Mume wangu nilienda kwa Sikitu, nimemwambia. Nimemwambia bwana, nyumbani kwangu usije, mume wangu kanikataza, na mimi nyumbani kwako sitokuja.
Sawa, mimi napendeza.
Lakini mume wangu, ujue si binadamu, na kama binadamu, kwa nini usimruhusu Sikitu aje? Na mimi yule pale rafiki yangu.
Naona sasa utaanza kunipandisha sira zangu, si ndio? Mimi mume wako nimekukataza, sitaki uone karibu na Sikitu, hutaki kunielewa, si ndio hivyo? Katika mashoga zako wote umechagua, lakini Sikitu sio shoga sahihi kwako.
Lakini mume wangu, Sikitu jua mimi ananisaidia. Na yeye namsaidia. Kwani usiniruhusu tu, atakuja kubadilika.
Sophie. Kila siku mume wake anakuja kulalamika hapa kwamba Sikitu amtimizia haja zake za ndani, kila kitu anachokifanya ovyo ovyo, haeleweki.
Mume wangu atakuja kubadilika Sikitu.
Hawezi kubadilika bwana, nisikilize. Juzi nakumbuka kuna shughuli kwa Mama Juma. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Sikitu anaenda kusaliti ndoa yake. Alafu sema mwanamke sahihi kwako. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Naomba uchague vitu viwili. Ulale hapa nikusuke au uende ndani ukapike. Sitaki unichafue.
Bwana, mimi nimekuelewa, nisamehe.
Napenda kiasi nikusana kusana tu. Hebu niimbie nyimbo yako ile unaimbaga imbaga usiku tukiwa tunalala.
Huyu hapa huyu nampenda.
Sauti mbaya.
Hapa kuna haja ya kuchungulia dirishani wala nini? Hapa hapa titi for tati unamgongea hapa hapa mama mkwe, na kama kweli anazurura. Yaani leo leo si namwambia sitaki kuoa. Bwana kaole Zanzibar tu wanawake wavaa ushungi kuliko huku mwanamke anatembea tembea.
You think say they wise? You are a mumu man.
Odi!
Hey!
Nakuomba samani.
Karibu baba.
Ah, asante, shikamoo kwanza.
Mama, baba nyumbani vipi?
Huko nyumbani hakuna usalama wowote. Mama huyu mwali aliyekuwa humo ndani, mbona kama amekuwa mwali nini unasemaga mwali kiwangwa? Yesu! Taarifa nilizozipata, mke wangu akai ndani. Mke wangu anazurura kama ibilisi kapoteza funguo. Nikasema mimi hakuna haja ya kwenda kwenye chumba chake kwa dirishani kuita ati wewe, nikamtajia upo, nikamtajia upo, haina haja hiyo. Nikasema nikuite hapa nikuulize mama, inakuwaje mwanamke wangu nataka kumuoa nishamlipia mahari, anazurura?
Baba, maneno hayo amekwambia nani?
Walimwengu wameniambia, walimwengu habari hizi, na mwisho wa siku wameniambia kabisa kwa uthibitisho kwamba wamemuona mke wangu, na mke wangu mimi miguuni kwake anajulikana, ana vigimbi kama mcheza mpira, na anasema ndio yule yule. Nikasema hata nikaulizie.
You only you waka come.
Sasa ujue baba, mtu kama akishaona unataka unaandaa sehemu ya kutaka kuzusha jiko, kila mtu anakupa maneno ya unafiki ya soko na misingi ya yote. Unataka wewe baba uharibikiwe, ushindwe kuoa kumuoa mwenzio kwa sababu mali kashawekwa ndani, wewe unakuja kumuoa. Mali yupo, hajatoka, mchumba wako yupo ndani. Subiri nikuitie baba.
Ah, sawa, utakuwa umecheza sawa. Niitie mama.
Siwezi. Abe mama, njoo mwanangu.
Sauti ndio ile ile. Mimi nashangaa mama mkwe. Unajua ulimwengu si ukoje? Mimi nataka niolewe katika familia ya Kimakonde, lakini mwisho wa siku mtu mara sisi tumekuta kazurura, si kitu gani? Sisi Wandengereko na Makonde kuoana ni kitu rahisi tu kwa sababu ni watani.
You only you waka come.
Yaani walimwengu jamani wanafiki, sauti ndio ile ile ya mke wangu mtarajiwa wake Mungu. Lakini tunaambiwa basi atafuta embe, sio tafuta udongo, ukasema na ujauzito.
Shikamoo.
Marahaba kipenzi. Jamani walimwengu wanafiki, walimwengu ni wanafiki. Wameniambia kwamba mke wako anapuyanga, mke wako analatika. Nikasema jamani mwapendo mwe. Ashi, kwa nini mtu analatika namna hiyo? Ndio nikaja kwa mama hapa kuja kufoka, lakini kumbe huko ndani mpenzi wangu. Ah, dips denda wangu. Kwa mbali. Samani mama mkwe.
Yesu!
Asante, nimalizika.
Ndani nje utakuona. Unaona baba sasa? Maana ujue kama watu wanafiki. Na mimi hapa mtaani kwangu hapa hawataki binti yangu kusema aolewe. Kwa hiyo kama hivyo akishatokea mchumba, basi watu muhimu waingize maneno yasiokuwa na msingi ya kutaka kunitoa akili mimi na ufahamu.
Mimi ndio nilikuwa nishaanza kukuona hauna akili timamu mama mkwe, lakini tu kwa sababu hapo tena nishaanza kuona akili unayo timamu. Huko nilipotoka huko nilikuwa nishaanza kupanic. Lakini nimekuja hapa najikuta mimi ndo sura imeumbwa na haya. Naona aibu, tena aibu kweli kweli, kwa sababu kumbe mke wangu mtarajia mwenyewe anajitambua, yuko ndani huko kajistiri.
Anajitambua, yupo ndani kajistiri.
Basi sawa mama, mimi natoka.
Haya.
Ah.
Haya baba. Jamani.
Kwa heri.
Binadamu, haya kweli baba. Binadamu wabaya sana. Kwa hiyo anapokaa mwanangu mimi bila kuolewa, wale watu wanaridhika sana.
Unajua nini mpenzi wangu? Hamna siku ambayo nimeenjoy kipande wangu kama leo. Hata kama Jumapili unaolewa, lakini mimi kipande wangu naona ni sawa sana bure tu. Hakuna chochote atakachoambua kipande wake. Basi niahidi kitu kimoja. Hata kama leo ukiolewa, lakini sipite siku bila kunipigia simu yako.
Ah, mie tena yanavyokupenda nakuahidi.
Kama nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Alafu kitu kimoja niahidi.
Nakuahidi. Ah, niambie bwana.
Naona aibu sasa kusema.
Acha zako bwana,
Mimi naona aibu, wewe mwenyewe jiongeze, mimi bwana.
Niambie bwana.
Tataki.
Na tena ushaanza bwana.
Kuenga mwapendo televubai mwakolongwa nzala indodinya tate wabuya kwako televu.
Wewe unaimba tu nyimbo zako za kinanja kigwangwa hizo. Hizo nyimbo achana nazo. Kuna watu wanaficha sura zao. Umeona? Lakini mimi maumbo yao nayajua.
Unamaanisha nini yani?
Yule kile kichatalinagi kile unachotaka kukioa kile kile. Mimi muona.
Yaani mke wangu mtarajiwa kwa kitatalinagi si kitatalinagi umeona wapi?
Twende. Wewe mimi si ndugu yako. Twende. Ukaone ujishuhudie mwenyewe mwanao anaifai kaimba. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi bado mnaishauri harusi. Twende ukajionee ndugu yangu.
Yaani sijaelewa. Mchumba wangu mimi umemuona wapi? Yaani anazurura akakaa na mwanamume anafanya kitu gani? Mbona
Anazurura wao Mwajuma, nimekwambia wewe twende ukajionee ndugu yangu.
Sawa twende.
We. Hujanipa.
Nini sasa Nikupe nini hata
Hii nipe. Ile.
Mtu anaangalia hujanipa hujanipa. Mwanamume mwenzangu sijakupa kitu gani? Sawa.
Twende. Twende. Let's go. Taniua.
Lakini wewe una uhakika. Mbona kuna nyuma nyuma babu?
Huku kuna nichanganya.
Na huko tena.
Na hapa.
Wewe nao mwezini.
Nikwambia mimi ndugu yangu wewe vichatalinagi hivi vitakuua. Ona sasa mambo gani ya tunaleteana.
Ukiona mtu mzima baba bila tu ujue.
Oya wewe. Mambo gani hayo? Alafu hayo mambo yako kwanza umenitia aibu. Unazimia zimia ovyo kama kukua mdondo. Hayo mambo uache.
Labda bidi na dege dege.
Yule dege lako unataka kulishusha uwanja ndege au?
Kipindi niko shuleni mimi nilikuwa nikaga hapa. Alama nyekundu Ni mgonjwa mwalimu alipigi sana.
Alama nyekundu. Ya kijadu iko like upande huu. Sasa sikiliza. Mimi wewe nakujua vizuri. Unakumbuka nilikufuata polini kule kwenu kule wapi kule?
Mkongo Rufiji.
Mkongo Rufiji kule. Kwa yule babu yako alikupunguza kiungo.
Mzee Ngemba
Yule akufanya makosa. Akufanya Tumia iko kiungo chako kilichopunguzwa.
makosa. Tena kwa kisu cha mkunjo.
Hapo lakini una machungu.
Ya we maumivu bado yapo.
Piga kungwi. Piga kungwi. Piga kungwi.
Nipige kungwi kivipi?
Zagamua.
You are a mumu man.
Ai, ya sasa hivi ndio kungwi wake huyo bi harusi mwenyewe sasa namzagamua vipi mimi?
Sikaleta jeuri kile cha talinagi. Umeleta jeuri kitoto kimenyoka kama nyoka kile kijoka cha kijani kile. Wewe piga kungwi. Kuisha habari.
Lakini inawezekana kwa sababu yeye kungwi mwenyewe ishaanza kumuona kama macho yake muda mwingine akija kama karakungu yamelegea mpaka anchanganye. Sasa sikiliza, mimi namuonesha ukenge. Umenipa wazo, namuonesha ukenge yake ya Mungu, naruka na yule yule kwanza kungwi mwenyewe.
Usiniangu.
Mpaka nimekuita hapa basi ujue kuna vitu vingi umenikosea. Alafu naomba nikuulize swali dogo. Wewe utakuniambia katika huu mtaa unaona watoto wenzako kucheza nao mpaka pale ninapopata kamie, si ndio? Nakuuliza mpaka ninapopata kamie na wewe upatake hapo hapo. Bale yako ya kwanza hiyo au ya mwisho? Sasa hiki kitofa hiki nitakupa nacho.
Yesu!
You only you waka come. Hivi wewe unanichukuliaje katika maisha yako? Yule si hawezi yule. Ni mwanamke ambaye nimeshamlipia mahari. Sawa? Nimejipanga, sitaki unizalilishe. Siwezi kushindana na mapenzi na mpuzi kama wewe, sawa? Sasa haya, shoboka siku nikuone naye. Na kurushia vitofa
na kuletea usalania. Toka hapa wewe.
Bwana brother, nimekuita hapa, mimi nahitaji msaada wako.
Kwa sababu yani mimi ni Siawezi ni wapenzi. Na mimi nimeanza kuingia kwenye mahusiano na Siawezi kabla ya Chumvi. Sasa iweje anakuja kipande wangu na mijiwejiwe yake anakuja ananitishia maisha. Hivi inawezekana vipi baba?
Wewe ndugu yangu umeamunya. Tena wewe umeyatimba. Kwanza ngoje. Umeyatimba. Wewe yule atakuja kukuua. Achana na mapenzi. Chumvi atakuja kukuua. Chumvi atakuua wewe. Usiongee eti oh, mimi ndo wa kwanza, yule mwanamke mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. We mdogo wangu wewe. Mwenzako katoa hela. Katoa hela.
Hata kama, lakini mimi ndio mpenzi wake wa kwanza.
Toroli unalo? Una gari? Hela unayo? Mdogo wangu achana na mapenzi. Watu wametoa hela zao, utakuja kufa. Chumvi atakuua wewe. Yaani chumvi atakuua wewe.
Sasa brother, huo ni ushauri unaonigea au unazidi kunikandia kiupande wangu?
Kiufupi au nikueleze kitu kimoja. Mimi ulikuja kuniambia, ulikuja kulalamika, nitaenda kumwambia Chumvi.
Basi tusifikie huko. Mimi nilikuwa nahitaji tu msaada nijue jinsi gani nitakavyonisaidia. Sasa wewe ndio kamwambia Chumvi. Chumvi akili zake zenyewe mimi nazijua. Ile siku yuko na mbange pale anakuja ananitishia tishia najua. Sasa leo ukienda kumwambia upumbavu huu, unadhani kiupande wangu nitakuwa niko vipi?
Mdogo wangu, mimi nafanana na Jabi? Nafanana na Krish? Msaada na wewe sina. Tafuta hela, mapenzi hayo yatakuja chumvi narudi, chumvi atakuua wewe. Chumvi atakuua wewe.
Basi brother, mimi nakuelewa.
Sina msaada mwingine mdogo wangu. Sina msaada mwingine na wewe. Achana na wewe mwanamke.
Basi brother, yaishe, nishakuelewa. Basi.
Kama umenielewa, wewe ondoka. Ila tembea na iko kitu ninachokuambia. Umenielewa?
Wadau unajua msimushi.
Na ukitaka msaada mkubwa nenda Pasada. Mimi sina msaada hapa. Umeamunya. Shenzi.
Sofia! Njoo. Njoo, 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 njoo. Yaani shoga yako ni Sikitu, si ndio? Nipika pakua. Sikitu.
Sikitu afanye nini?
Mimi nilikwambia kwamba Sikitu sio shoga sahihi kwako.
Mbona sikuelewi mume wangu?
Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa. Na hutanielewa kamwe. Kwa macho yangu mimi nimeona Sikitu anatoka chumbani kwa chumvi nyingi. Ananyata wenyewe. Alafu nasema ni shoga sahihi kwako. So, sihitaji uwe na ukaribu na Sikitu. Ile nyumba ile. Chumba kile kile kile. Kama unahitaji kuishi mle ndani, basi sasa niko na ukaribu na Sikitu. Endapo nikisikia na ukaribu na Sikitu, mimi na wewe basi. Nenda. Aisee. Nitabwaga manyanga. Nitabwaga manyanga. Nenda kaendelea kazi zako. Kaendelee. Sikitu ni mwanamke ambaye hakufai. Anatembea na chumvi. Alafu wewe shoga yako kweli? Yaani sikiliza maneno yangu nakwambia. Ole wako ni
Sikitu. Sikitu. Sikitu.
Wewe nani? Unaigonga mlango kama ndawazimu ni nani? Ah.
Bwana Chumvi, namtaka mke wangu.
Eh?
Namtaka mke wangu.
Mke wako? Aliyekwambia mke wako yuko hapa nani?
Hichi kitenge si cha mke wangu hichi.
Ah, mtandio sio mke wako, mtandio inafanana. Ukienda pale mtaa Grey, unaweza kupata mtandio kama hii, inauza shilingi 7,000 7,000.
Sikitu!
Sikitu kutoka wapi? Haipo Sikitu humu.
Hebu sogea kwanza.
Jamani.
Sikitu!
Shida yako ni?
Hivi mwanamke gani? Bwana Chumvi, hichi ndio unachonifanyia mimi, si ndio?
Ah, yeye mwenyewe ndo kaniambia vipi? Wewe una kipele, una kijipuchungu karibu na kiuno tu nikakutumbue ndani ndo kaja kunitumbua huku.
Sikitu. Nakuuliza makosa nini kwangu?
Wewe unafikiri mimi kila kitu nakununulia, kuanzia nguo, viatu, sio pesa zako.
Wewe. Wewe dada.
Kaa nani?
Mjinga ni upo kwa kupiga kelele na kujaza watu. Umeona weka watu tabia ya badi, wewe dada una kelele wewe.
Haina shida.
Ah.
Kama tatizo ni mtoto.
Ah.
Haina shida nakuomba. Endelea na bwana Chumvi. Nitajua mwanangu anasomaje. Lakini sio kwa hayo unaifanyia. Mimi naomba niwache. Nakuacha na Chumvi.
Bwana usinishike hapa.
Muendelee.
Umwache na nani kibaomba mimi nimemsaidia tu wewe, toka ondoka kwenu bwana, nitia aibu mimi. Ah, mama mkwe yupo chumba yangu. Chumba hai.
Mchumba wako nani?
Sikitu. Hivyo wewe kunifanyia hivyo mimi kweli? Ha? Yaani jinsi nilivyokupenda kwa yule ndugu yangu, kusema wewe ni kungwi ambaye ukipewa mwari kila mtu anaelewa. Leo kufanya mambo kama haya kweli? Mbona unanitia aibu namna hii mimi wewe? Yaani sina hamu na wewe nipo hata kidogo. Umenitoka maabani mimi wewe.
Wewe sina kitabio chako sawa. Alafu uondoke mbali na
toka.
Ni hatari kweli.
Aibu.
Tena aibu kubwa sana.
Kungwi mchafu wewe. Hai. Niambie mchumbangu. Jumapili ile ile yani. Shangwe na vigelegele kwenu pale. Niamini mie.
Nilikwambia simtaki mwanaume. Ah, chumvi nyingi. Sikupendi, sikutaki. Nakuchukia kabisa.
There is God. Oh.
La.
Yesu! You only you waka come.
Nilikwambia mama lakini kabla yote yatokea mama lakini nilikwambia mimi.
We, Chumvi. We Chumvi. Chumvi.
Eh?
Umepiga kama kisa mpenzi je?
Wewe nani?
Mimi hapa rafiki yako.
Ah, mwanangu huyo.
Oya, kijasho kinakutoka.
Umeona kijiji iko?
Nimeona.
Aibu.
Bado kukushuka.
Yaani hapa ndo hakuna kilemba, hakuna nini baba yangu, chalelewa.
Lakini namuoneza vipi? Anaweza kungwi?
Hakuna kungwi kweli.
Ah.
Haki ya Mungu.
Wewe kungwi mtundu ya laki.
Sio kungwi mchafu.
Mkungu mchafu lakini mtundu. Jamani samani. Haya.
Jumapili.
Jumapili tokee wapi hebu ulizo wako yao?
Eti Jumapili ipo?
Jumapili uwepo kuna mambo yalotokea mwenyewe yaone.
Ngoja niacheni mambo yenu hayo wenyewe.
Hali ya kakaangu sio nzuri.
Hivi kaka, huwa ni imani mama atarudi?
Samira.
Sasa nafanya nini jamani? Kwa jamani.
Afe au twende kwenye kaburi tukafukue maiti aiombe msamaha.
Alichokipata yule mvulana ndio ulichokipata wewe Ngenje.
Mama. Mama. Mama.